Hivi club iko kwenye hatua nzuri za kufanya matayarisho ya kutangaza tenda kwa ajili ya kupata mtu au kampuni nyingine ambayo tutafanya nayo kazi kwenye eneo hilo, kwa maana ya vifaa na vitu vingine vyote. Kwa hiyo jezi inayotumika sasa hivi ni ya muda, imenunuliwa kama ambavyo mtu mwingine anaweza kununua, kwa sababu huwezi kuanza kwenye wakati huu ambao tunajaribu kupata kampuni au mtu sahihi wa kufanya naye kazi, hasa baada ya uwepo wa changamoto nyingi kwenye mkataba wetu na Macron. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye eneo hilo nzuri, na muda si mrefu itatangazwa, hasa baada ya kutangazwa kwa tenda na mtu kupatikana kuwa lime na utulivu na kujua kwamba club sawa sawa. Ziko changamoto kadhaa ambazo zimekuwa, hasa swala la upatikanaji wa tiketi, lakini kwa kadiri wanavyoweza kuhakikisha kwamba jambo hili linaondoka. Kwa hiyo mimi naamini hata kwenye mchezo wa Jumapili changamoto ya upatikanaji wa tiketi, changamoto ya watu kuingia uwanjani haitakuwepo tena, kwa sababu federation wamefanya kazi kubwa na wamefanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo kwa hayo machache nashukuru sana. Karibishe kama kutakuwa kuna swali lolote. Utaangusha. Twende kwenye maswali kabla hatujaenda tena kwenye eneo lingine. Ndio.
Kuna swali?
Musa.
Swali lipo hapa.
Naam.
Ngoja.
Swali langu kwamba katika swala la mapato inawakusaidieni kwa kiasi gani, kwamba kwa kiasi kikubwa sana au ndio inazidi kunani, kwa sababu tunaona sometimes nani watu wanakosekana sana uwanjani kutokana na muda wenyewe unakuwa sio rafiki na mazingira hasa ya nani, ukiangalia logistic ya mji wetu. Hili swala labda.
Ni kweli kucheza usiku kuna changamoto nyingi, hasa hasa mazingira kwenye mji wa Dar na watu wanatoka maeneo mbali. Nadhani umenielewa hapo. Kwa hiyo changamoto ipo, haiwezi kukosekana, kwa maana ya kwamba ndio kulingana na muda mapato yanapungua, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanakuwa na hofu baada ya mechi watarejea vipi majumbani kwao. Lakini ni utamaduni wa football. Wakati mwingine ni lazima ukubali kucheza usiku ili uweze kwenda sambamba na ratiba ambayo ipo. Sio, umenielewa? Mara mbili, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya mechi zinachezwa kwenye siku za kazi. Kwa nadhani kuna haja pia ya kuwapa watu nafasi ya kufanya kazi, alafu baadaye wanakuja kuangalia mpira. Ni changamoto ambazo zipo. Nadhani kwa pamoja Federation na bodi ya ligi bado wanaendelea kutizama hili, na baada ya hapo itawekwa sawa, lakini kwa sasa huwezi kubadilisha, ni lazima ucheze kulingana na ratiba inavyosema. Mimi nawashukuru wadau wamekuwa wanajitokeza viwanjani, kwa sababu naona hata ukitizama mechi ambazo zinachezwa Azam Complex sasa hivi bado watu wanakwenda kuangalia mpira, kwa maana ya kwamba tayari ule utamaduni wa mechi kuchezwa usiku unaanza kuzoeleka na watu wanajipanga vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaanza taratibu, baadaye tutazoea. Changamoto ipo, mwisho wa siku itapita. Swali lingine,
Swala la wachezaji kwenda katika kambi ya timu ya taifa na kurudi tena katika klabu, kocha analizungumziaje?
ilikuwepo taarifa ya mapema kwamba baadhi ya wachezaji wetu ambao wako national team, Federation iliandika barua kwamba wachezaji watakwenda kujiunga na kambi ya timu ya taifa, na siku moja kabla ya mchezo wetu na Mbao watarudi kwenye club, na baada ya mchezo wa Mbao watakwenda tena kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu hili hana shaka nalo, alikubaliana nalo na aliwaruhusu wachezaji kwenda kwenye timu ya taifa na kurudi tena kwa ajili ya kutimiza majukumu kwenye eneo hilo. Ni jambo ambalo utaratibu umewekwa, hakuna ubaya.
Jezi kwa shabiki ni haki yake, na sasa hivi na Yanga wanatumia jezi mpya, lakini wanasema kwamba sio official. Sasa shabiki akitaka kununua jezi ili au anatumia kwa upande wake, ni itatumika hizo hizo au kuna nyingine zitakuja?
Ndiyo maana tumewatangazia mashabiki wetu kwamba official jezi ya club bado haijatoka. Kwa hiyo club iko kwenye utaratibu sasa hivi wa kutangaza tenda kwa ajili ya kupata mtu au kampuni sahihi ya kufanya naye kazi kwenye eneo hilo, hasa baada ya changamoto ya kimikataba na kampuni ya Macron.
Kwa hiyo ni wazi kwamba watu wanapaswa kutulia, kusubiri mpaka pale klabu itakapokuwa imetangaza rasmi kwamba hii ni jezi. Nasema hivyo, unapokwenda kufanya biashara ya jezi lazima ni jezi za klabu zitakuwa tolewa na klabu na si vingine.
Mmenunua jezi yenyewe wenyewe ambazo zilikuwa ni za muda, kwa sababu udhamini wa jezi Macron anaishia mwezi huu. Naitizama Macron kama tufafanulie au ni nyinyi mlikuwa na mikakati yenu ambao kidhi kuwa wadhamini kwenye klabu wanagharamia wao.
Kwanza sio kweli kuhusiana na Sport. Kwa hivyo SportPesa watakuomba ushahidi. Sisi SportPesa ni wadhamini wetu. Kile ambacho wanakifanya ni kile ambacho kiko ndani ya mkataba na kwa mujibu wa makubaliano. Kwa hiyo kwenye eneo la kit, wao walitoa kiti msimu wa kwanza kama wadhamini, kama sehemu yao, kwa maana ya kwamba waliweza kusaidia pia kwenye eneo ambao wao waliona inafaa. Nasema hivyo, sijui kama unanielewa. Ndio maana kuna nafasi ya sisi kuingia mkataba na kampuni yoyote ambayo inahusiana na masuala ya kit. Sijui kama umenipata vizuri. Ndio, swali lako la kwanza sijakumbuka vizuri. Ulisema? Yes, nimekumbuka. Sisi tulifanya kile ambacho kilitakiwa kufanyika 100% toka mkataba ulivyosainiwa. Nadhani uliona tulianza kutimiza majukumu yetu kuitangaza kampuni ya Macron kwenye maeneo mbalimbali, kwenye mitandao ya kijamii na kwenye sehemu zote ambazo mkataba ulikuwa unaelekeza. Kwa hiyo kilichokuja kuwa tofauti ni wao walivyoshindwa kutimiza matakwa ya mkataba, kwa maana ya kwamba kushindwa kudeliver vitu ambavyo viko ndani ya mkataba. Kwa hiyo automatic wanakuwa wako nje ya mkataba baada ya taratibu lakini za kisheria nyingi kuwa zimefanyika. Kwa hiyo tusizungumze sana kwenye eneo hilo, tukubaliane tu kwamba sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri, hatua ya mwisho ya kutangaza tenda kwa ajili ya kupata kampuni au mtu mwingine ambaye tunaweza tukafanya naye kazi vizuri kwenye eneo hilo. Ndio.
Swali langu mimi nitasema kwamba kwenye mechi ya Simba na Yanga, swala zima la Ibrahim Ajibu kuanzisha mpira na kupiga nje, kuna vitu vingi sana vimeongeleka, ikiwemo wengine wakisema kwamba kujipigia pasa ngoma. Nyie kama klabu mnazungumza vipi swala hili?
Kwanza ni watu wachache sana wanaweza kuzungumza masuala kama hayo kwenye dunia sasa hivi kwenye football. Si kama limefanyika kwa ajibu tu, ishafanyika sehemu nyingi duniani. Ni jambo tu la psychological ambalo mtu yoyote anaweza kufanya. Tulishaona timu nyingi zinafanya matukio mbalimbali. Saikolojia tu, kuwajenga watu, kuwaweka sawa sawa. Mimi nakumbuka kuna timu ishawahi kuingia ikaingia katikati ya uwanja ikapita ikanyosha mstari. Kwa hiyo huwezi kuweka maneno mengine, ni vitu vya kisaikolojia tu vinafanyika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunaelewa au kwa watu wote ambao wanaelewa, sio jambo kubwa sana la kufanya mtu utoke huko na ma TV na manini uje kwa haisaidii. Nadhani ni vitu ambavyo tuachie wale ambao wana imani zao huko, na sisi ambao tunaelewa nini tunafanya kwenye football tubakie na njia yetu, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kuamini. Wewe ukienda nyumbani kwako pengine uingii kwako lazima ugeuke nyuma. Ndio hivyo sasa, tutakubadilisha vipi? Ndio. Swali lingine jamani, maana leo tulikuwa na press ndogo tu, lakini hatukutaka kupoteza muda sana, ndio maana kila kitu kimeenda kwa wakati.
Labda tu furaha yenu labda wana Yanga kwa Beno Kakolanya ameibuka kuwa man of the match kati ya mechi ya Simba na Yanga, labda kuna lolote unaweza ukajaziwa kinyama.
Beno ni mchezaji mzuri, ndio maana kwanza yuko kwenye national team. Kwa hiyo wadau, watu wote waliokwenda mpirani wanapongeza kwa namna alivyofanya kazi yake, alitimiza majukumu yake 100%. Ndio maana wako baadhi ya watu ambao walimpa zawadi pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake yeye kama mchezaji, kwa kipaji chake, lakini kimekuwa ni kitu kizuri pia kwa club, kwa sababu sisi ilikuwa ni tunacheza tushinde, lakini pia tusipoteze mchezo. Kwa hiyo ilikuwa kitu kizuri kwake na kwa klabu pia. Pongezi kwake, amecheza vizuri, amefanya kazi yake 100% weekend iliyopita kwenye mchezo wa Yanga na Simba. Maswali yameisha? Basi ndugu zangu, asanteni sana. Leo hamna swala la mtu kafukuzwa.
Unajua umekuja TV kama haja.
Si.